فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swala jingine linasema, je, ni lazima kumadhinia mtoto mchanga? Na je, usipomwadhinia nini hukumu yake? Jawabu ni kwamba ipo riwaya au yani mapokeo yanayosimuliwa kwamba yanatokana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yanayosema, man wulida lahu walad faadhana fi udhunihi al-yumna wa aqama fi udhunihi al-yusra lam tadurruhu ummu as-subyan, yani yule ambaye atazaliwa kwake mtoto akamadhinia shikioni la kulia na akamsomea iqama katika shikio lake la kushoto, basi hatadhuriwa na Ummu Sibyan. Na Ummu Sibyan kuna kauli nasema ni upepo ambao ukiwafika watoto wachanga huenda wakadhurika na huenda wakapoteza fahamu. Na kuna kauli ni jini mwanamke huyo ambaye anamfuata au anafuata ile familia. Kwa hivyo hadithi hii inasimuliwa, lakini kwa mujibu wa maulama wa hadithi haikuthibiti, haikusihi. Al-Albani kasema ni hadithi ya kutunga, si ya kweli. Na katika waliosema kwamba haikuthibiti vile vile hadithi hii ni shekhe wetu al-Allama Said bin Mabruk Al-Qannubi hafidhahullah, kasema vile vile hadithi hii haikuthibiti. Kwa hivyo kwa ujumla, kumwadhinia mtoto mchanga na kumkimia katika sikio la kushoto, kumwadhinia katika sikio la kulia na kumkimia katika sikio la kushoto, hadithi hii haikuthibiti. Lakini ikiwa mtu atapenda tu mwenyewe bila kuitakidi kwamba hii ni sunna, akasema anapenda mwanawe asikie yani neno la mwanzo adhana katika sikio lake na iqama, haikatazwi kufanya hivyo kama wanavyosema baadhi ya wenye ilmu, lakini bila ya kuitakidi kwamba hii ni sunna na kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa mtu afanye. Bali hata ile hadithi ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kapelekewa wajukuu zake Al-Hasan wal Hussein akawafanyia jambo hili la kuwaadhinia na kuwakimia, vile vile haikuthibiti kwa mujibu wa maulama wa hadithi. Kwa hivyo kwa ujumla hili si jambo ambalo ni sunna, halikuthibiti. Ikiwa mtu atapenda kufanya bila kuitakidi kwamba ni sunna na bila kuwakosoa wale ambao hawalifanyi, hapana neno. Kwa kupendelea tu kwamba mtoto wake asikie neno la mwanzo, neno la tauhidi, hilo halikatazwi. Wallahu a'lam.